Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe akizungumza na viongozi mbalimbali, madiwani na kamati ya ulinzi na usalama katika semina elekezi iliyoandaliwa na TARURA kuhusu mfumo mpya wa ukusanyaji ushuru wa maegesho kwa njia ya kielektroniki TeRMIS, ametoa maagizo yafuatayo.
Nimefurahi kuona kwamba kwanza mmetoa heshima kwa viongozi wa wilaya. Hii nawapongeza sana. Maana kuna mambo haya yanaanza, yani kiongozi wa wilaya ufahamu, mzee Kimea hajui, katibu tawala hajui, kamati ya usalama haijui, waheshimiwa madiwani hawajui. Unasikia hiyo hii imetokea wapi? Lakini leo mmefanya ni kitu kikubwa sana. Mtufikishie salamu kwa mtendaji mkuu, sisi tumelipenda. Tumefurahi kwa ndio lugha moja na tumeelewa. Maana maswali kama yale kwamba kuna pharmacy hapa, kwa nini inakuwaje? Kuna hospitali hapa imekuwaje? Imekuwaje? Kumbe inaishia hapa. Na kwa maelezo ambayo ameyatoa yeye mwenyewe leo Mheshimiwa Mstahiki Meya, ile Coco Beach pale ni ya manispaa yani. Kwa maelezo ambayo umeyatoa wewe mwenyewe ulisema kwamba inapoishia hapo, ulisema barabara ni ikiwa ni barabara ya TARURA na kuna nini, ni ya hii hapa ni ya nini, inaobakia hapo kuanzia hapo ni sehemu hiyo. Maana ile ni open space ya manispaa. Kwa maelezo unatoa hapa ya kisheria kabisa. Kwa hiyo tumeconclude leo kwamba napokea Mstahiki Meya hapa, lile eneo manispaa waanze kukusanya kodi pale. Ni kwamba mkakae tu, kwa sababu ni serikali moja, mkakae tu kwamba unamalizia lini, sisi tuanze shughuli yetu kama manispaa, ili tusiondoane bila kufuata utaratibu. Kwamba nyinyi mnamalizia lini, sisi tuanze hapa. Aliyozungumza Mstahiki Meya kwetu tumezunguka wote pamoja, pamekuwa vile. Na kwa maelezo ya leo ya kisheria pale, hatuwadai manispaa, wasiwadai. Maana nyinyi wa kwangu, manispaa ya kwangu haitawadai vya nyuma vile. Lakini kuna sehemu hivi tuanzie ili anachozungumza Mstahiki Meya hapa kiweze kuanza kazi. Na kwa sababu katika manispaa zile ambazo zinaangalia wakati mwingine kuchangia kidogo TARURA, nadhani Kinondoni sisi tunafanya kazi hiyo kabisa. Yes. Yameelekezwa Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu kwamba na Mheshimiwa Rais kwamba manispaa zile ambazo zina uwezo, sisi hapa tunafanya hivyo. Kwa hiyo kuanza kusanya wao ndio ile ile wale wamoja. Ile wataangalia priority zao zinaje kama manispaa. Nadhani hilo limekwisha kabisa. Na nataka tupate taarifa ili baraza linalokuja lile kaingia hapo kwamba jamani, kile kikao kile matokeo yake ni haya, manispaa imeanza kukusanya wapi? Coco Beach. Wafurahie uwepo wao kuja hapa. Tumezungumza, wote wamezungumzia customer care, customer care, customer care kwa mtindo tofauti. Kwa sababu fedha itaanza kutoka hii. Basi unajua ng'ombe ukimka anayetoa maziwa ukawa unamkamua alafu umpi majani, inakuwa ni tatizo, ni shida sana hiyo. Sasa tungependa kwenye hii pia muichukue TARURA kwamba kwa sababu mmeanza kupokea fedha hizi, hata zile parking ziboreshwe. Ziboreshwe. Yaani lazima kifungu kinakwenda, unamkamua ng'ombe jamani, sio unamkamua kwa maziwa. Kumtengenezea mzigo akaa hapa amekaa vizuri, kuna ubaya jamani. Si tungependa Kinondoni ama maeneo ya parking ndio yaanze kuwa bora kuliko eneo lingine lote Tanzania. Sasa tunaamini Kinondoni itatoa fedha nyingi sana kuliko baadhi ya maeneo mengine ambayo mtakusanya mapato haya. Tuone kwamba hii ni parking area ya TARURA, kuna kameka kalama pale. Tuone maeneo ambayo hii ni wrong parking. Ili mtu kama hataki kupaki pale, ijulikane hataki kupaki pale. Hajui kama hataki kupaki pale, anapaki pale, anakamatwa, muda wake unaisha, anaenda sio hospitali au kazini, hawezi kufanya kazi. Lakini hatujamwandikia, hatujawasiliana naye kumwambia hili sio sehemu sahihi ya kupaki. Kwa sababu tunaanza kukusanya tena upya hii fedha sasa. Huyu ng'ombe ambaye tunamkamua huyu, tuboreshe hayo mazingira ya kuchukua hiyo fedha. Tungependa Kinondoni sisi iwe ni sehemu bora, safi, imekaa sawa sawa, mtu ashangae. Maana ni kwamba tuanze kuwasiliana sasa na hao wamependekeza wenzangu hapa, waheshimiwa madiwani wote waliozungumza hapa kwamba hawa ambao mnawaita collectors wakusanya hayo mapato kama mlivyofanya semina elekezi hapa sisi kwetu, na wao kabla ya kuanza wasipelekewe na mabosi wao, ninyi ndio muelekeze, muwaite, muambie kwamba maeneo ya hospitali ya serikali pale hapana, watu wamekwenda kuzika mpaka magari yao. Yeye akaona kwamba sababu yeye unajua anakusanya pale, anataka afikie kiwango alichoambiwa na bosi wake. Kwa hiyo target, asante sana, anataka kufikia target. Ameona kuna msiba, kwa mfano kuna maeneo yale kule kwetu Tegeta pale, pale ni Kondo, kwa mfano Kondo hapajaiva kwanza pale, najua hapajaiva kule bado, lakini wakati wa kuzika panaiva kwa siku moja tu hapo hapo imeisha. Akiangalia pale anaona hii sehemu ya kukusanya hii, watu wanazika, anaanza kuweka zile zake pale.
Anaweka ili ame target. Tunaonea wananchi. Kwa hiyo wanatakiwa kuyafahamu hayo kwamba haya ni maeneo ambayo yamewekewa utofauti, ni ya maziko, watu wana huzuni wao, na mmesema ninyi hapa wasiende kusumbuliwa. Mtu ameenda kuswali Ijumaa, kavaa kanzu yake moja matata nyeupe imekaa sawa sawa, anarudi gari anakuta au Jumamosi au Jumapili. Kwa hiyo haya yote wanatakiwa wale watu ambao wanakwenda kukusanya wafahamu sehemu za ibada mheshimu, sehemu za makaburi paheshimiwe, na masehemu yale maalum ambayo mtaweza nyinyi wenyewe kuyaorodhesha kutokana na makubaliano yenu ninyi na wateja wenu.
Leo tunakuja hapa tunazungumzia, tunajadili shilingi 500. Lakini 500 hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nataka niwaambie waheshimiwa, ni hela nyingi sana. Leo CBD ni pale City Center tu, collection ya hizo 500 500 na hizo nyingine zinazopotea kama alivyosema Mheshimiwa Mohamed, kwa siku milioni 20 mpaka 23 kwa siku hii moja. Ukiipiga hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unaona pale City Center tu kwa mwezi panakusanya zaidi ya milioni 600.
Yes.
Ukizizidisha kwa mwaka ni zaidi ya bilioni 7 na milioni 200. Maana yake nini? Kumbe ushuru wa magari wa maegesho tukiusimamia vizuri una uwezo wa kutengeneza barabara zetu zote za mkoa wa Dar es Salaam zikawa kwa kiwango cha lami. Una uwezo wa kutengeneza mifereji yetu tukaondokana na adha pamoja na vivuko na madaraja. Mimi sitegemei kama sisi na TARURA tutafanyiana uhuni. Tukae pamoja, tuishi pamoja. Kimsingi mheshimiwa alizungumza pale, tumeweka faini ya 10,000. Hata mimi nasema jamani, lazima tutengeneze taifa la kuishi kimkakati. Tusitengeneze taifa la wananchi wazembe. Kama umekuwa na gari kweli unashindwa kulipa shilingi 500 ya ushuru ya kupaki, tukimtetea mwananchi wa namna hiyo tutaondoka kwenye majukumu yetu, tutatetea uzembe. Umeamua kuwa na gari basi ukamuliwe. Na ndio maana hata wenzetu Ulaya, anayemiliki gari analipa kodi zaidi kuliko raia mwingine yoyote, kwa sababu wasingeweka kodi kubwa ya magari, na kwa kuwa magari yanatengenezwa Ulaya, zile njia nadhani zisingepitika kabisa.
Eneo la Coco Beach palikuwa na changamoto mheshimiwa, na ningeomba kabisa kwa heshima kubwa kabisa, hebu ili nafikiri tutaliangalia na wenzetu Kinondoni ili tuone namna ya kulichukua, kwa sababu we don't expect kama ni eneo la wazi afu ni la halmashauri tukaweka watu, ila tu sasa kunakuwa tuna zile busara za taasisi zote mbili kwamba sasa hapa yuko TARURA. Kuna wakati tulikuwa tunaviziana sana, hapa yuko TARURA, hapa yuko halmashauri, afu vurugu zinakuwa ni kubwa, na sisi wote kama alivyosema mheshimiwa mkuu wa wilaya, wote tunatoka kwa katibu mkuu mmoja. Kwa hilo mheshimiwa, nafikiri hilo naomba tulichukue, tutakaa na wataalamu wenzetu kuliangalia. Lengo la TARURA sio kupata revenue. Ni kweli kabisa unavyoeleza. Sisi lengo letu ni kutoa huduma kwa wananchi, na kuna core functions za TARURA, lakini hili limekuja tu kama sehemu pia ya maeneo yetu ya utendaji kazi. Lakini pamoja na lengo hilo, lakini bado serikali inahitaji mapato ili kuboresha miundombinu yetu, na haya mapato tunayapataje? Lazima tuyatengenezee mekanizmu nzuri ya kuhakikisha kwamba yanatolewa, lakini sio tu kutolewa, hayaingii kwenye mifuko ya watu.